Sisi ai udaku lazima tutoe, na si udaku hivi hivi. Ni maneno ambayo iko serious, ni maneno ambayo iko real, ni maneno ambayo inafanyika. Hatuseme vitu za urongo urongo. We speak the reality and we speak what is there, and we also speak what we saw. But we always, mimi nikiona nimekuja hapa nafuatilia kitu ndio nakuja natoa maneno ambayo imefanyika. Oh, I think this is a joke because najaribu kufuatilia na I'm just imagine ati Bravo alipa 60 million. Which is very wrong. It is not true. Wacha niwache hiyo. Nia yenu mnataka kumaliza senior na hiyo hamtaweza. Let me tell you. Na sina wewe ukitoka huko, sitaki kusikia unasema kiburi yako inakusaidianga. Don't dare speaking that language. Don't dare. Don't dare saying that. And I think this time round you will be reading comments. But usiseme this is why you love your kiburi. Unajua ukipata shida sisi ndio tunaumia. The moment you get problems, sisi ndio tunaumia. In terms of we are looking after you. We are contributing for you. We are leaving our job. Maybe mtu alipanga kupeana mama yake pesa nyumbani. Amesema mama wewe nitakutumia pesa kesho. Wacha tumie wa senior. Imagine mama yake hata hujawahi huyo sina hata hujawahi ona face to face, unamwona tu kwa media. Lakini ile respect na love ambayo mnafanya na Dave, you can give him something even before giving your mom. So that's why I don't want Senior Dave to give us problem. Mambo ya sanitizing officers must stop. These people are not good people. Now that's what not my topic. Nimeona mambo mengi, watu walikuwa wanasema enda kwa Doreen kule waangalie waangalie. I've listened to Doreen, but Doreen alikuwa anaongea and she also saw us chats. Doreen, first, thank you very much for that information. And I think now we know whom we are dealing with. And this information, you need to tell them, you pass it to Fred right away so that we can know. By the way, not everybody who are working in police office, police stations are police. Some are conmen, like OCP, like OCS. OCS, even OCS wenyewe sio police. I'm very sure it's not an OCS. Yes, I'm very sure. If I had the words acting, how do you act? Umelitwa kuja act. How do you act? Number two, kwani wewe Katana ulikuwa pale station? Kwani hiyo station hakuna OCS? Na hiyo station hakuna maaskari wengine? Na hiyo station wewe peke yake ndio ulikuwa hired ukuje rule that case, you rule that case ruthlessly because a normal police officer haizi fanya kitu ambayo ulikuwa unafanya, and a normal police officer was, by the way, nikuulize nyinyi sasa, kwa sababu mimi ni Mjaluo ndio maana utaka kusubscribe hii YouTube channel. Analeta tu kwa upole by the way. Huh? Na sisi hapa mtaka kusubscribe channel yangu, ni sisi ndio tunasimamanga na Dave akiwa kashida.
Nyinyi kuleni tu, kunja tu mkono yako, unaenda kusubscribe hivi unaacha. Unadhani sasa ukiacha sasa nitakufa? Hii sio vizuri bwana. Hatunaangalia ile yule jamani Jaluo. I'm not subscribe for him. Even unaona this thing iko hadi kwa politics, hadi kwa stations. That's why unaona Raila akirudi huku watu wataki yule ameungana na yeye. Akienda huku watu wataki yule ameungana na yeye. Not that hawataki huyo. Raila ndio hawataki. Sasa hapo ndio ukabila inatokea. Mwishowe wanasema sasa yule mambo ya Raila wanaweka kwa Wajaluo wote. Lakini Wajaluo will not, Wajaluo hawatakuwa rais. Wajaluo watairi. Ai! Ishindwe. Sasa hiyo kitu wamechuki, hiyo chuki wameleta hadi kwa YouTube. Wakiona huyu Mjaluo amefunga YouTube channel, I'm not subscribing. Wachache, I'm not subscribing. Hiyo tabia mtakoma. Sasa tukisema pia sisi we are not contributing, mambo itakuwa aje? Lazima tusaidiane sisi sote, tu support each other na tufanye kitu ambayo hata wewe mwenyewe umejua ukifanya inaweza zaa matunda later. So, oh, nimesikia huyo CS ni huyo polisi, huyo DCI, huyo Katana ni fake police officer. And now I know. Because hata mimi nilishangaa. Kwanza starting from that bill 550,000. That bill was abnormal. It was abnormal. Sasa tuseme wewe mwenyewe maybe you are hustling. You are hustling there na umepata shida, umeonewa, ukapelekwa court, na huyu mwenye amekuonea hataki uonekane tena nje, anataka ufungwe. Atatangulia huko aongee na magistrate akuweke bili juu ili ikiushinde hata yeye mwenyewe amejua hii itakushinda, ili ukose hiyo pesa bond, alafu uende ufungwe. That's the same thing they did to Senior Dave, which I know we are going to win. And Senior Dave is going back to Nairobi. By Tuesday, Wednesday, Senior Dave atakuwa Nairobi. Hiyo nayo ni lazima. Lazima. Na Dave ukifika Nairobi hivi, usikuje tu bado unatuangalia. Fika Nairobi, open a platform na tuchangie Fred immediately. Fred akuwe na personal car. I don't bother kama ni shamba ama gari, but the gari. That's what I need. Na tutaki ujinga, hiyo lazima ifanyike. Na Jay, wewe pia lazima ukue hapo. Hata kama, wacha nikwambie, kama itashindikana, kila mtu YouTubers starting from Doreen Amanya, oh, Malaika Norway, Uncle Simeon, Director J, Senior Dave himself na wale wengine ambao bado siwajui, tukujeni pamoja, kila mtu wasimama na wachangie Fred. Kama hiyo kuchangia, kama Dave atalegea kamba, sisi tutahakikisha hiyo pesa imechangwa hadi Fred apate gari. Mimi nitahakikisha. Mimi Fred akisema tu anaanza mimi I'm ready. I will contribute to Fred 30K. Bila vile nilisema kule na nikatenda. Fred, I will contribute him 30K. If you find out that hamutachukua hii kitu serious, mahali penye Fred amesaidia mahali pakubwa. And Fred, you need to take action immediately on Katana. Because Katana kama sio police officer, why must he frustrate Senior Dave? Ni yetu ni gaidi tu ambaye amekuwa hired. Ameletwa hapo ili amistreat Senior Dave.
Ameletwa kama goon. Hatutakubali kitu kama hiyo. We are not going to allow that to happen. And let me tell you, let me tell you something here. Kama mistake yoyote itafanyika ati OCS hajafungwa, you people will come to regret. Na ukifuatilia hii kitu vizuri, utapata hata huyu OCS venye aliingia kwa kazi ya OCS, he didn't follow the right channel because the guy is very rude. You know, your police officers are the most disciplined people. They should not be rude. They should not talk rude. Police officers are the most respected and they have respect. So I wonder why sometimes naona police officer is very, very much rude. OCS is very much rude. Kibet, very rude. Now let me tell you, nyinyi mambo yenu imefika, mambo yenu imefika na mumeanikwa. Natamani sana nione hiyo picha ya jamaa anajiita OCPD. Wewe hiyo picha yako tukipata, utajua hujui. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Sawa sawa.